Usipende kutembea ukiwa unaona kwa macho haya. Haya yanakuwa madanganyifu. Hivi unafahamu kuwa mwenye imani anaweza kuwa amekaa hapa, lakini anavyoangalia kesho hajioni kama yeye atakavyokuwa. Sawa, yani anaangalia leo alivyo leo, hajiangalii vile alivyo leo. So ukijiangalia hivi hivi, unajionaje hapo ulipo? Yaani kama unajiona kabisa utaishia hapo. Unakutana majitu yanasema bwana we, tule dagaa tule matembele, maisha yetu ndio haya haya. Haoni kwamba kuna hatua mbele. Kuna watu wanatembea marehemu na kwambia hawana imani. Yaani mwenye imani huwa anakuwa na jicho ya kiroho ambayo huyo mtu hatazami kama wengine wanavyotazama. Huyu wa mwilini akitazama hapa, lakini mwenye imani ana macho ya ndani, anaona mbali. Kwa lugha nyingine, yeye ni nabii, haoni hapa, imani yake inaona mbali. Halafu anajiona jitu likubwa, hajioni wa kawaida. Hata kama leo wanamdharau, wanamtenga, hajioni yeye wa kawaida. Angalia Wakorintho wa pili 5:7. Naomba mtu mmoja asome. Pema ikasoma sikike vizuri. Angalia huyo ana macho ya kiroho, haangalii kawaida. Anasemaje?
Sura ya 5 mstari wa 7.
Aha.
Maana twaenenda kwa imani,
Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona.
si kwa kuona.
Mstari mmoja tu.
Amina.
Maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Manake mwenye imani ana macho yako roho, haoni kwa jinsi wengine wanavyoona, yeye anaona kwa imani. Yaani kuna mambo kabla hajatokea yeye anaanza kuyaumba kwa imani. Anaanza kuumba kwa imani maisha yake. Baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, anaanza kuumba sasa. Wakati wengine wanaona yuko vile vile, lakini kwa imani kuna vitu anaumba ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja nilimpenda sana, rafiki yangu, alisaidia hata kupaoa. Alibandika picha nyumbani kwake. Hii ni imani hali ya juu. Akabandika picha, kila mtu akiingia anasema hii ni nyumba yangu. Wakati sasa amepewa nyumba ya kukaa. Yaani manake hata kodi ya kulipia pango imekushinda. Matokeo yake umempa nyumba au anafanyaje? Anakaa. Lakini kachora picha nzuri kuweka ukutani. Kila atakayeingia anamwambia hii ni nyumba yangu. Mpendo wa Yesu Kristo, kama huna imani umekwisha. Imani ni mtaji wa kwanza ulimwengu wa roho. Maanake kabla havijatokea tunaanza kuumba kwanza ndani kupitia imani. Ndio maana mwenye imani haenendi kwa macho ya damu na nyama. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Hawa watu si kama wananielewa hawa. Mwambie lako wewe unaona nini? Wewe unaona nini? Sasa unakuta mtu anakutishia, sikia, mwenzako alikuwa anaumwa ugonjwa kama huu, alikufa. Na wewe jiandae kufa, maana alikufa mwenye ugonjwa. Unaangalia, unaambia yeye ni yeye, lakini mimi sifi, nitaishi, niasema matendo ya Bwana. Yaani unaanza kuumba uzima ndani yako. Wakati wao wanaona mauti, wewe unaona uzima. Wakati wao wanaona kushindwa, wewe unaona kushinda. Imani ni imani. Maana tuenendi kwa kuona, bali tuenenda kwa imani.